Mtazamaji wa Nyanga Sport TV, kulikuwa na mchezo kwa siku ya leo ambapo uliwahusisha klabu ya Kipanga FC dhidi ya JANG'OMBE Boys, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa suluhu ya bila kufungana, yani hakuna ambaye ameweza kuona lango la mwenzake. Hapa nimepata kubahatika kuzungumza na nahodha wa klabu ya JANG'OMBE Boys. Mambo vipi?
Mambo poa tu.
Naona mchezo ulimalizika na ulikuwa una purukushani nyingi sana kwa siku ya leo, lakini mwisho wa mchezo hakuna ambaye ameweza kuona lango la mwenzake. Labda unauonaje mchezo kiujumla?
Kwanza sina budi kumshukuru Mungu, maana yeye ndo aliotujalia uzima tukaja hapa kucheza. Ila la pili, tumecheza mchezo kweli. Kipanga wao wamejiandaa, si hatukujiandaa vizuri kutokana na sababu zisizoepukika. Ila kiuwanjani tumejaribu kucheza tulivyoambiwa na mwalimu tufanye hivi hivi, lakini haikuwa riski kwetu.
Nikwambia asante sana.
Na wewe pia.
Na mtazamaji, kama nilivyotangulia hapo awali kuambia, huyo alikuwa ni mchezaji ama nahodha wa klabu ya JANG'OMBE Boys, ambapo mchezo umemalizika bila ya kufungana. Lakini tumsogelee nahodha wa Kipanga FC. Naam, tumekuja kwa nahodha wa klabu ya Kipanga FC. Labda nahodha, mambo vipi?
Nashukuru Mungu.
Tumetoka katika mchezo uliopita dhidi ya JKU ambapo mlitoka suluhu vile vile ya bila kufungana, lakini na leo pia mmetoka suluhu ya bila kufungana. Labda una kipi cha kuzungumzia?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kufika hapa kwa salama na amani. Pili ni kwamba ni mchezo. Unajua kila mchezo una plan zake, tumekuja na plan ingawaje mambo ya hali ya hewa. Kwa hiyo ni mchezo.
Okay, sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, tulikuwa katika uwanja wa Mao A ambapo kulikuwa na mchezo kati ya JANG'OMBE Boys dhidi ya Kipanga FC, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa sare ya bila kufungana, yani bila bila, si JANG'OMBE Boys wala Kipanga FC. Ulikuwa nami Isaka Mohamed, nikutakie jioni njema.